Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya mechi kuisha na kuwatupa nje Yanga katika nusu fainali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kucheza fainali, na maana kwamba tunacheza na Mungu katika mkoa wa Rukwa. Lakini kwamba ni ushindi mzuri, ni ushindi ambao umetoa somo sana katika klabu ya Yanga, kwa sababu wakikaa wanadanganyana sana kwamba wao wanajua kuliko sisi. Kwanza katika game ya leo ukiangalia kikubwa ambacho Yanga walichoferi cha kwanza, kuto kutuheshimu kama sisi mabingwa wa nchi. Wakajua kwamba wanakuja labda kucheza na Mtibwa Sugar, labda na Kagera na timu nyingine. Wao wamesaulika kwamba wanakwenda kucheza na mabingwa wa nchi. Sasa shida iliyokuja kubwa, siwalaumu sana wana Yanga, baadhi ya wanahabari katika vyombo vya habari vinawadanganya Yanga kuto kuambia ukweli kwamba Simba ni timu ya namna gani. Unapokuja kucheza na Simba, kwanza lazima ukubali ni klabu bora barani Afrika, katika klabu 20 bora barani Afrika Simba Sports ipo. Sasa unapokuja kimasiara, na hata hivyo mimi nasema kwamba nawashukuru wachezaji wa Simba, wameonyesha sana katika hii game. Kukosa uungwana wa wachezaji wa Simba, Yanga leo angekuwa anakufa hata goli 10. Lakini kwa sababu kwamba hata hizi 4 wameona kwamba zinatosha, tunashukuru sana, mapambano yazidi kuendelea, lakini wajaribu Yanga kubadilika, wasidanganyane. Simba ni timu tofauti kabisa na wao jinsi ambavyo wanavyofikiri. Leo unapozungumzia Simba unazungumzia Clatous Chota Chama, unazungumzia Francis Kahata, Meddie Kagere, John Bocco. Hata ukiangalia lizimu ya Simba Sports huwezi kuwafananisha na wachezaji mmoja mmoja wa timu yoyote Tanzania, huwezi. Nasema waandishi wa habari, waambieni na wenzenu watupe heshima yetu sisi mabingwa wananchi. Leo tumeonyesha waamuzi 6. Wanasema kuna makandokando, hakuna makandokando yalionekana. Sasa tunawasubiri waseme, na kama hawajaridhika na kile ambacho kilichofanyika, basi wanaona nafasi turudiane nao, sisi tuko tayari.